Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema kufika Ijumaa ya leo tena. Nipende kuwakaribisha katika kipindi hiki cha maombi ya mwisho wa wiki ambacho kinafanyika kila Ijumaa kutokea hapa madhabahu ya KKKT Cathedral. Na kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye somo na maombi, twende tukajikabidhi kwanza mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza mfalme wa amani, wewe uliyetupa nguvu na neema na kibali kuweza kufikia siku hii ya leo. E Bwana, tunalihimidi jina lako na kulitukuza jina lako mfalme. Hilo jina lizidilo majina yote Bwana, ndilo jina lako mfalme, ndilo jina lako Bwana. Sante Mungu kwa ukuu wako, kwa uaminifu wako Jehova. Sante Bwana kwa rehema zako na fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalitukuza jina lako mfalme kutokea madhabahu ya mahali hapa. E Bwana, tunalitukuza jina lako mfalme. E Bwana, mahali popote ambapo watu wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikiwa ni ndani ya Iringa, ikiwa ni nje ya Iringa Bwana, ikiwa ni nje ya Afrika, kule Ulaya, Amerika Kusini, Kaskazini na mahali pengine pote, e Bwana, tunakutukuza wewe Mungu, kwa sababu wewe ndiwe Mungu muumbaji, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme wa amani, tunasogea mbele zako kwa toba na rehema. Tunaomba Mungu katusamee mahali popote pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba Mungu damu yako takatifu iwe juu yetu tena. Tunaomba Mungu tuoshe, tunaomba Bwana ututakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaliinua jina lako Bwana na kulitukuza mfalme wa amani, hilo jina ambalo Mungu linatupa neema na kibali, e Bwana, hata kututakasa na dhambi zetu mfalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba toba juu ya mahali hapa, naomba toba juu ya mahali ambapo wapo watu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, ikiwa ni kwenye nyumba zao, ikiwa ni kwenye familia zao, ikiwa ni kwenye maeneo yao ya kazi, ikiwa e Bwana mahali popote, ikiwa kwenye vyombo vyao vya usafiri. Mfalme wa amani, tunaomba toba na rehema Bwana mahali hapo alipo mfalme, ikiwa kuna kizuizi chochote kwenye ulimwengu wa roho kinachozuia watoto wako Mungu kupokea neema yako, kinachozuia watoto wako Mungu Bwana wasipate kukusikia na kukuona mfalme ukitenda mambo katikati ya maisha yao. Baba, tunaomba toba na rehema. Tunaachilia damu yako Mungu kila mahali ambapo wanatufuatilia Bwana saa hii. Tunaachilia hiyo damu yako mfalme ipite ikanene mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba mfalme wa amani, neema yako, uwepo wako na nguvu zako mfalme wa amani zikae pamoja nasi tena hata wakati huo ambapo Bwana tunaenda kutafakari neno lako Mungu, ili tupate Mungu neema ya kuingia katika maombi, e Bwana, ya kuleta haja zetu mbele zako. Ninaomba Mungu kanitumie tu kama chombo chako mfalme kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Nami Bwana ninaombea watu hao ambao wananifuatilia kwa njia ya mtandao, mfalme wa amani, popote walipo, Roho Mtakatifu wako Bwana awafunike, awafunike Bwana, afungue akili zao na fahamu zao, wapate kuyaelewa na maandiko ambayo Mungu umekusudia tuyaelewe siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Tunatembea kwenye kichwa cha somo kinachosema mbinu za kututoa katika changamoto, mbinu za kututoa katika changamoto. Na tuligusia kwa upana zaidi kwamba katika maisha yetu ya kawaida zipo changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, ikiwa ni kwenye maeneo yetu ya kazi, ikiwa ni kwenye nyumba zetu na mahali popote pale ambapo tunakuwepo kama wanadamu. Maisha yetu yamefunikwa sana na changamoto, pamoja na jitihada ambazo tunazifanya, lakini bado changamoto zipo ambazo zinakuwa zinainuka, na Mungu amekusudia kwamba tupate kuzishinda hizi changamoto ili atupeleke viwango vingine. Lakini pia Mungu anakusudia ya kwamba ili tufike viwango vingine ni lazima yeye ajulikane ndani yetu, ajulikane katikati ya maisha yetu, kwa sababu yeye ndiye Bwana na yeye ndiye Mungu wetu ambaye anatujua kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Kwa hiyo ni mapenzi ya Bwana kwamba kila mtu ambaye anamtegemea Mungu kwa asilimia zote, Mungu matamanio yake na haja yake ni kuona kwamba huyu mtu basi anashinda kila changamoto ambayo ipo mbele zake. Na kushindwa jambo hili halipo kwa mtu wa Mungu. Na ukiona unashindwa katikati ya changamoto ambazo unakutana nazo, basi ujue kuna sehemu ambayo Yawezekana haujakaa vizuri na Mungu au umeshindwa kumsikiliza vizuri Mungu anasema nini juu ya mapito ambayo unapitia. Sasa tumekuwa tukiangalia mbinu kadhaa wa kadhaa ambazo zinatupa sisi neema ya kutusaidia kuvuka au kuzishinda changamoto ambazo tunakutana nazo. Na leo hii tunaangalia mbinu moja inasema, usisahau mpango wa Mungu juu yako. Usisahau mpango wa Mungu juu yako. Na kwa utangulizi tu nikwambia kwamba mpango wa Mungu juu yako ni muhimu sana kuujua, wala usije ukausahau. Hii inaweza kukutoa katika changamoto unayopitia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuujua mpango wa Mungu juu yako. Kama unashindwa kuujua mpango wa Mungu juu yako, ni ngumu sana kutoka kwenye changamoto ambayo inakukabili. Lakini kama umepewa neema ya kujua mpango wa Mungu uliopo ndani yako, ambao uko kwenye maisha yako, ni hatua ambayo itakusaidia wewe kuweza kuvuka kwenda hatua nyingine katika changamoto ambazo zinakukabili. Kwa hiyo changamoto hizi pamoja na mbinu mbalimbali ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya kutusaidia kuvuka, lakini Mungu anatukumbusha kwamba leo tusisahau mpango wake juu ya maisha yetu. Na leo hii tutasimamia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 12. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neno hili ambalo linaelezea wakati ambapo wana wa Israeli wakati wakiwa katika nchi ya Misri, mara baada ya kutoka katika nchi yao na kuingia katika nchi ya Misri katika kutafuta chakula. Na walipokuwa katika ile nchi, mara tu baada ya mfalme ambaye alikuwa anamjua Yusufu kufariki na akaja Farao mwingine, yani mfalme mwingine ambaye aliongoza nchi, basi akapata kuwakataa wale watu wa Israeli, wale wana wa Israeli, na ya kwamba wao hawatakiwi tena kuwepo juu ya nchi ya Misri, na kama watakuwepo juu ya nchi ya Misri, basi imewapasa watumike sana katika shughuli za uzalishaji mali ndani ya nchi. Sasa mpango wa Farao juu ya watu wa Misri haukuwa na lengo la kuwaimarisha watu wa Misri waweze kwenda viwango vingine, ila lengo lao ilikuwa ni kukomesha ule uzao wa wana wa Israeli ambao walikuwa pale Misri. Na kwa mantiki hiyo, huyu Farao alipoona ya kwamba hawa wana wa Misri wanaongezeka sana, akaona ni tishio ambalo litasababisha nchi yao aidha kutawaliwa na wageni na mambo mengine ambayo yanaweza yakasababisha watu hawa kushindwa katika nchi yao. Yaani Wamisri waliona kwamba watashindwa kuendelea katika nchi yao kwa sababu ya wingi wa wageni ambao wanazaliwa kwenye nchi yao. Na Mungu akaamua sasa kufanya jitihada za kuwatoa hawa watu katika nchi ambayo walikuwa wanapitia mateso mengi. Biblia inaeleza ya kwamba watu hao walipitia mateso ambayo yaliwafanya wao washindwe kuzaliana na kuongezeka. Sasa katikati ya nyakati hizi ngumu ambazo Wamisri walikuwa wanapitia, wakati ambapo walikuwa wanaishi kama wananchi wa kawaida, lakini mambo yalipobadilika sasa wakaanza kuishi kama watumwa, wakaanza kufanyishwa shughuli za kitumwa. Katika kufanyishwa shughuli za kitumwa, wakajikuta tu wamekuwa watumwa na hawana uhuru ndani ya nchi ambayo walikuwa na uhuru hapo mwanzo, wakati wa Yusufu akiwa hai na yule mfalme ambaye alimfahamu Yusufu. Kitu gani nataka tukiangalia leo ni kwamba tunazungumzia habari ya usisahau mpango wa Mungu juu yako. Na kama utakumbuka mpango wa Mungu juu yako, manake Mungu kuna kitu ambacho amekiweka ndani yako ambacho hataki kipotee. Kuna kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako, hataki ili kusudi lipotee, kwa sababu Mungu kuna kitu cha thamani sana ambacho anakitazamia alichokiwekeza ndani yako. Na ili hichi kitu cha thamani kiweze kudhihirika, ni lazima wewe usiangamie katika nyakati ngumu ambazo unakutana nazo. Sasa basi, Pamoja na changamoto nyingi ambazo walikutana nazo na mateso, Mungu akawa anazungumza na Musa akamwambia katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Mungu anamwambia hivi Musa ya kwamba Mungu yeye ameyasikia mateso ya watu wake katika nchi ya Misri. Mungu ameyasikia mateso katika nchi ya Misri, yale mateso ambayo wanateswa wana wa Israeli katika ile nchi ambayo wanaishi kama watumwa. Sasa katika maisha ya kawaida natamani tuone ya kwamba hakuna changamoto ambayo inadumu ndani yetu milele. Hakuna changamoto ambayo inakaa kwetu maishani mwetu siku zote. Changamoto hizi zinakuja na kupita. Kwa hiyo kama zinakuja na kupita, maana yake zinakuwa zina mlango wa kuingilia, lakini pia zinakuwa zina mlango wa kutokea. Kwa hiyo kama zina mlango wa kutokea, mlango mojawapo wa kutokea ni lazima kwanza ujue mpango wa Mungu juu yako. Na mpango wa Mungu kupitia neno ambalo tumeliangalia ni Mungu alikusudia kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa ambayo walikuwepo kwa wakati ule. Na ndio maana sasa Mungu akaamua sasa kufanya jitihada huku akimtumia mtumishi wake Musa ili apate kuwatoa watu katika nchi ya Misri ile ya utumwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mpango wa kuwatoa utumwani tayari, licha ya kwamba watu walikuwa wamekwisha kutumika katika nchi ya utumwa kwa muda wa zaidi ya miaka 400, wamekaa wanatumika utumwani. Mungu akakumbuka kwamba nina watu wangu ambao nimewaacha wapo utumwani wanateseka. Na mpango huo Mungu anautizama kama ni moja ya kitu cha thamani ambacho amekiweka ndani ya watu wale wa Israeli. Na tukikumbuka ya kwamba wale watu wa Israeli ndio watu ambao Mungu amewafanya kama taifa la mfano, ndio taifa ambalo Mungu amelichagua kama taifa lake takatifu. Kwa hiyo katikati ya mateso ambayo wanapitia, Mungu akakumbuka ya kwamba hawa watu hawatakiwi kudumu katika mateso ambayo wanayapitia. Kwa hiyo basi Mungu akawakumbuka. Katika kuwakumbuka Mungu, nataka tukitazama kitu kimoja kwamba ndani ya wale watu ambao walikuwa katika nchi ya utumwa ni kama vile walisahau ya kwamba ipo siku atakuja kutolewa. Lakini kumbe Mungu lile kusudi lake lilikuwa ndani yao, lilikuwa ndani ya Mungu ya kwamba ipo siku atawatoa katika nchi ya utumwa. Kwa hiyo ili usidumu muda mrefu katika changamoto ambayo unapitia, ni lazima kwenye ufahamu wako uwe unajua na kufahamu ya kwamba upo mpango wa Mungu juu yako ambao upo ndani ya changamoto ambayo unapitia. Kama unashindwa kugundua mpango wa Mungu ndani yako ambao Mungu ameuweka ndani yako, ni vigumu sana wewe nafsi yako kuwa imara katika nyakati ngumu ambazo unapitia. Nataka kusema nini? Ya kwamba Wamisri pamoja na changamoto ambazo walipitia, pamoja na mpango wa Farao wa kuwazuia wasizaliane na kuongezeka, lakini Biblia katika kitabu cha hiki cha Kutoka ili sura ya kwanza mstari wa 12 inasema wao walizidi kuongezeka na kuenea. Kwa hiyo pamoja na magumu ambayo walikutana nayo, pamoja na mateso ambayo walikutana nayo, pamoja na tabu nyingi na shida ambazo walikutana nazo, bado walizidi kuongezeka na kuenea. Ndivyo watu wa Mungu ambavyo tunatakiwa tuwe, ya kwamba haijalishi tunapita kwenye changamoto kubwa namna gani, haijalishi tunapita kwenye nyakati ngumu namna gani, haijalishi jaribu ni zito namna gani, lakini uzito wa jaribu lisikufanye wewe mtu wa Mungu ushindwe kuongezeka na kuenea, kwa sababu kama Mungu ameweka jambo ndani yako, ni lazima atalikumbuka hilo jambo na hawezi kuliacha hilo jambo likapotea ndani yako. Kama vile ambavyo aliwapa neema wana wa Israeli wapate kuongezeka na kuenea ndani ya nchi pamoja na kwamba kuna changamoto na mateso mbalimbali. Ndivyo Mungu ambavyo anakusudia wewe saa hii ya kwamba uwe na uwezo wa kuona, uwe na uwezo wa kuaccess ya kwamba Mungu ana mpango na wewe, Mungu amekusudia mambo mema juu yako. Kwa hiyo hayo mambo mema ili yatokee ndani yako, ni lazima ujue ya kwamba Mungu ana mpango na wewe ndani yako, na huo mpango wa Mungu unakusaidia wewe kuweza kuimarisha nafsi yako, kuweza kuimarisha imani yako mbele za Bwana, kuweza kuchochea imani yako mbele za Bwana ili isije ikatindika. Kwa hiyo kama imani yako itakuwa imara, utapata nguvu ya kuweza kustahimili majaribu na changamoto mbalimbali ambazo unapitia. Sasa basi, mwingine atakuwa anajiuliza kwamba mbona mimi napitia kwenye changamoto ngumu sana, Napitia kwenye changamoto nzito sana, napitia kwenye changamoto ambayo haielezeki. Nimewashirikisha watu lakini wameshindwa kunielewa. Nimeomba sana lakini sipati majibu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe hata kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Nataka uone ile neno ya kwamba lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Na mlango mojawapo wa kutokea kwenye jaribu na mlango mojawapo wa kutoa wewe kwenye changamoto ni kuufahamu mpango wa Mungu juu yako. Yaani kwa lugha nyingine ya kwamba watu wa Israeli walipokuwa utumwani Misri waliendelea kufanya kazi ambazo ni ngumu, ambazo walitumikishwa, lakini katika kufanya kazi ngumu ndani yao ni kama vile ndani yao walikuwa wanaelewa mpango wa Mungu ya kwamba ipo siku Mungu atakuja kututoa katika nchi ya utumwa. Ndivyo ambavyo Mungu sasa anakusudia na wewe uyajue mapenzi yake, ujue mpango wake ambao ameweka ndani yako. Huo mpango wa Mungu ukiujua ndani yako, utajikuta huo mpango wa Mungu unakuchukua nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo huo mpango wa Mungu ukichukua nafasi kubwa zaidi ndani yako, changamoto na jaribu ambalo unapitia linakosa nguvu ndani yako. Changamoto na jaribu ambalo unapitia likikosa nguvu, linaanza kunyong'onyea na unapata mpenyo wa kushinda hii changamoto ambayo unakutana nayo. Na kuhakikishia tu ya kwamba hakuna changamoto wala jaribu wala kikwazo wala tatizo ambalo litakaa ndani yako milele. Hilo halipo. Hilo halipo. Ni kwa sababu kila mtu ambaye yupo duniani ndani yake Mungu ameweka mpango wake, na mpango wa Mungu ni lazima utimie, na mpango wa Mungu hauwezi kuzuiliwa na jambo lolote lile. Mpango wa Mungu hauwezi kuzuiliwa na mateso. Mpango wa Mungu hauwezi kuzuiliwa na changamoto za kidunia. Mpango wa Mungu hauwezi kuzuiliwa na changamoto za kifamilia. Mpango wa Mungu hauwezi kuzuiliwa na changamoto za kiuchumi, changamoto za kiafya, changamoto za aina yoyote ile. Unapokuwepo mpango wa Mungu ni lazima uende kutimia, kwa sababu Mungu yeye ni mkuu sana kuliko changamoto ambayo inakukabili kwa wakati huu ama ambayo itakukabili kwa wakati ujao. Kwa hiyo basi, mpango wa Mungu ni kukutoa katika changamoto hiyo. Hata kama umekata tamaa ndani yako, huoni kama Mungu atafanya tena kitu ndani yako, nataka nikuhakikishie saa hii ya kwamba Mungu ameandaa mlango wa wewe kutoka kwenye hiyo changamoto. Hata kama imedumu kwa mwaka mzima, hata kama imedumu kwa miaka na miaka, Mungu jioni ya leo ananihakikishia ya kwamba mpango wake ni kukutoa wewe katika hiyo changamoto, kama vile ambavyo aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri ambayo walikuwa wanateswa, ndivyo Mungu ambavyo amekusudia kukutoa wewe katika changamoto na mateso ambayo unakutana nayo siku za maisha yako ambayo upo hapa duniani. Lakini pia Mungu anakuandalia mambo mazuri mbele yako, kama vile ambavyo Mungu aliwaandalia wana wa Israeli nchi ya asali na maziwa, ndivyo Mungu ambavyo amekuandalia wewe mambo mazuri mbele yako. Usitazame majaribu na machangamoto ambayo yanakupiga kwa wakati huu. Usitazame huo ugonjwa ambao unakutesa wakati huu. Usitazame hayo mawazo yanayokukondesha saa hii. Usitazame hizo changamoto ambazo zinakuzonga saa hii. Yawezekana umekataliwa, yawezekana unaumwa sana, yawezekana mambo yako hayaendi, yawezekana biashara zako zimekwama, lakini mpango wa Mungu ni kukutoa mahali hapo penye changamoto na kukupeleka mahali pengine palipo na asali na maziwa, kama vile ambavyo aliwakumbuka wana wa Israeli akawatoa katika nchi ya utumwa na kuwapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, na ile nchi ndio Bwana ambaye alikuwa amewaandalia. Kwa hiyo kama wangebaki utumwani, wangekosa kufaidi ile asali na maziwa ambayo Mungu amewaandalia, na kwa kuwa Mungu aliandaa kwa ajili yao, Mungu akafanya njia ya wao kwenda kufikia ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Natamani Mungu afanye kitu ndani yako saa hii. Natamani Mungu afanye kitu ndani yako saa hii, jioni ya leo.
Inawezekana kuna mahali ambapo umekwama, kuna mahali ambapo unaona mambo yako hayaeleweki, kuna mahali ambapo unaona umeugua muda mrefu, afya imekusumbua, una magonjwa yamekutesa, changamoto za kiofisi, changamoto za kikazi, changamoto za kifamilia. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu ambaye aliwakumbuka wana wa Israeli pale utumwani ndiye Mungu ambaye amekukumbuka jioni ya leo. Ndiye Mungu ambaye amekumbuka mapito yako. Ndiye Mungu ambaye amekumbuka biashara yako. Ndiye Mungu ambaye amekumbuka uzao wako. Ndiye Mungu ambaye amekumbuka mapito yako. Ndiye Mungu ambaye anakumbuka ya kwamba nina mwanangu yupo sehemu fulani ambaye anapitia changamoto na magumu mbalimbali. Oh, huo muda wa kudumu kwenye hiyo changamoto umekwisha, na huyu Mungu anaenda kukutoa saa hii, na kwa sababu ana mpango mzuri na wewe, kwa sababu ana mpango mzuri na wewe, Mungu ameandaa njia ya kukutoa. Mungu ameandaa njia ya kukutoa kwenye hiyo changamoto. Mungu ameandaa mpango wa kukutoa kwenye hiyo changamoto. Hata kama umeona mbele yako ni giza, hata kama unaona huoni mbele, hata kama watu wamekukataa, hata kama unaona watu hawapo upande wako, ninakuhakikishia ya kwamba Mungu ameandaa mlango wa kukutoa kwenye hiyo changamoto. Mungu ameandaa huo mlango wa kukutoa kwenye hiyo changamoto. Mungu ameandaa mbinu ya kukutoa kwenye hiyo changamoto. Nataka tu uweke moyoni mwako ya kwamba yupo Mungu ambaye anawakumbuka watu wake. Yupo Mungu ambaye anawakumbuka watu wake. Yupo Mungu ambaye anawakumbuka watu wake. Haijalishi unapitia wakati gani, huyu Bwana wa Israeli, huyu Mungu wa Israeli aikumbuke familia yako, awakumbuke uzao wako, awakumbuke watoto wako, awakumbuke watoto wako. Haijalishi wameharibika kwa namna gani, haijalishi biashara yako inazorota kwa namna gani, haijalishi unakutana na magumu namna gani, Bwana anasema ya kwamba amekukumbuka, amekukumbuka. Yeye niko ambaye niko, amekukumbuka, amekukumbuka. Yeye ni Mungu wa vizazi na vizazi. Yeye ni Mungu. Yeye ambaye amewakumbuka, ambaye aliwakumbuka wana wa Israeli, huyo Mungu akukumbuke na wewe, akumbuke mateso yako, kama vile ambavyo alimkumbuka Hana katika kile kitabu cha Samueli akampa mtoto. Ndivyo Mungu ninaomba akukumbuke saa hii, akumbuke biashara yako, akumbuke uchumi wako, akumbuke familia yako, akumbuke miradi yako, akumbuke miradi yako, kama vile ambavyo alimsikia Hana pale madhabahuni alipokuwa akiomba, midomo yake ilikuwa tu inatamka maneno ambayo hayaeleweki. Ndiyo Mungu ambaye ninamuomba saa hii akukumbuke na wewe, akukumbuke na wewe, akukumbuke na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu Yesu akukumbuke, akukumbuke. Haijalishi unakutana na mambo gani, haijalishi unakutana na upinzani gani, haijalishi unakutana na vikwazo gani, Yesu ananihakikishia kwamba amekukumbuka saa hii, amekukumbuka saa hii. Umelia sana imetosha, umelia sana imetosha, umelia sana imetosha. Yesu amekukumbuka. Ninakuhakikishia kwamba Yesu amekukumbuka. Huyu Bwana ambaye aliwakumbuka wana wa Israeli kule utumwani Misri, akawatoa pale utumwani na kuwapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, huyo Yesu amekukumbuka na wewe. Ameikumbuka familia yako, ameikumbuka nyumba yako, amekumbuka mashamba yako, amekumbuka mifugo yako, amekumbuka kila kitu chako. Huyu Yesu amekikumbuka, amekukumbuka Bwana. Yesu amekukumbuka. Nina uhakika ya kwamba Bwana amekukumbuka na amekuagizia malaika tayari wa kukusaidia na watu wa kukusaidia kutoka hapo mahali ulipo. Amekwisha kuandaa tayari. Ninaona unavuka hapo mahali, ninaona unavuka hapo mahali, ninaona unavuka hapo mahali, hapo mahali ulipokwama kwa muda mrefu, unavuka, unaenda viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi kitakachokuzuia, hakuna kizuizi kitakachokuzuia. Unaenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninaomba uendelee kuomba kama Mungu amekupa neema ya kuendelea kuomba. Lakini kwa siku ya leo hatuna muda mwingi sana, tunaishia hapa. Na maombi yangu kwako ni kwamba Mungu ambaye ameweka mpango wake ndani yako akukumbuke. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi ni mambo gani ambayo anakupata, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu akukumbuke. Na nina uhakika kwamba Mungu amekwisha kukukumbuka, amekukumbuka. Na kabla hatujaagana, tushirikiane tu neema. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.